Ni mpaka ndani.
Hey, karibuni.
Shem.
Mambo shemu.
Kwa mambo.
Karibu dia.
Wow, jamani.
Karibu.
Hai, nimekumisi.
Nimekumisi pia. Karibuni jamani.
Asante.
Asante.
Mpo?
Tupo.
Mpaka mpo hai mmetoka wapi?
Tumetoka hapo hivyo tukao tupitie hapa. Tumetoka hapo makumbusho tena.
Tulilala kidogo hotelini, unajua kufanya mapenzi sehemu moja pia sio vizuri Shem.
Ndio kupumzika.
Wewe wachi vitu. Hey, yani mmekuwa wakati mzuri na shemeji amefika.
Shemeji.
Karibu mume wangu.
Mke wangu tena hawa akina nani?
Karibu baba.
Ah, hebu kwanza subiri kwanza. Hawa tena akina nani wamekuja saa hizi?
Hebu leta kwanza mume wangu nawe.
Hebu subiri kwanza. Nani we ni nani tena?
Mimi ni mume wake huyu.
Ah, mimi sijakuuliza, ni marafiki zako.
Huyu ni rafiki yangu.
Kwa nini wanakuja saa hizi nyumbani kwangu?
No.
Mbona hatukuwa na appointment za wageni?
Shemeji.
Ah, ushe explain kuhusu nini?
Let me tulikuwa hapo makumbusho. Tukasema hapa karibu tukaona tupitie.
Nani mke wangu, sikia. Mimi nilishasema humu ndani sitaki wageni wasiokuwa na sababu za msingi.
Mume wangu.
Sasa hawa tena wanene hao umewatoa wapi? Ah ah. Wewe
Ndio
Tumepitia tu.
umetoka wapi? Una kwenu, una kwenu?
Ni mke wangu mimi.
Shemeji, mimi ni yule rafiki yangu nimekuja kumsalimia.
Sasa we mke wake, mimi nimekuuliza. Sole, lakini hatujawahi kuwa na utaratibu wa wageni wa ghafla. Nyi sio radi.
unatutia
Tengeneza appointment siku fulani tutakuja, tutakaa muda fulani.
Shemeji, hapo tu ni hapo nishindwe kupitia hapa kwa rafiki yangu.
Sitaki. Yaani mimi wageni wasio na ulazima nyumbani kwangu sitaki.
mume wangu unanitia aibu lakini.
Lakini wewe unanitia bili, humu ndani wanakuja wanatumia mwanga, wanawasha taa hizo,
Hatujakaa.
Ndio amefika hata
Kama hawa unaona wana furaha kabisa, wamefurahia condition ya humu ndani. Kulikuwa na ulazima gani? Mmekuja kufanya nini sasa?
Shemeji, bado kuna ubaya kujenga.
Shemeji, nisamee mimi ambaye nimeona nipitie
Sikiliza, nani we binti, sikiliza.
hakika mume wangu, hebu nisikilize.
We mmekuja kufanya nini hapa nyumbani?
Kuniona.
kumuona rafiki yangu.
Kukuona kwani unaumwa?
Basi labda
Unaumwa?
Hapana.
sisi tuondoke jamani.
Ah, waondoke tu. Yaani waondoke tena sasa hivi. Hapa kwangu sitaki mimi kama ugeni usiokuwa na ulazima.
Samahani.
Hamna shughuli za msingi.
Nani si? Acha sisi twende, sio mfarakano.
Bakini nyumbani.
Basi.
Nisamehe.
Hata usijali.
Bebi wabaki tu kwao. Basi.
Nyie
Samahani, mtoke.
Sisi shida ilipokuwepo tumeiona.
Mi shida. Kwa hiyo mimi ndo shida. Mbona huyu binti ni kama
Tuondoke.
No, hapana.
anasema mi shida?
Tuondoke. Sasa nini tunaendelea nini kukaa hapa
Nyie kama mtajisikia kuja, hapana.
Huyu binti ni kama
Sikia.
tunadhalilishwa, mwisho tuonekana tumepata
anasema mimi ni shida.
Basi, lakini unakuwa unanifanyia hivyo lakini.
chakula hapa. Hatujafuata kula sisi.
Kama mtajisikia kuja kwetu, milango iko wazi kwetu.
Si tumesema utakula.
Karibuni.
Kwenu tuje kufanya nini?
Ni kama
Nani huyu mbona tena anaanza kutukaribisha kwake tufanye nini?
Pole shoga yangu. Pole.
basi tuondoke.
Nendeni kwenu. Hamna shughuli za msingi, tandikeni vitanda vyenu laleni.
Shemeji, na mtu basi tunaomba mbona sasa unazuia na mlango?
Lakini kazi ya kutembelea nyumba za watu sitaki, hatutaki.
Na mbona unazuia mlangoni sasa?
Nendeni kwenu. Kwani nyie hamna watoto saizi mkacheze na watoto wenu?
Basi tuende.
Eti wao tumekuja kuwatembelea, tunauma sisi, tuliwaita. Nendeni kwenu. Mambo yasiwe mengi. Kama we mnene we ungekalia hizi sofa, lingebonyea.
Nashukuru.
Kakaeni kwenu, tulieni nyumbani kwenu.
Acha
Yaani huna hata wivu.
Tena we mkaka wewe unaonekana ni handsome mzuri, kama kwako nyumbani kumekuchosha, huko Kinondoni makaburini kajiuze huko, una sura
tunaondoka basi.
Huna utamaduni wa Kitanzania kabisa.
nzuri tu unaweza.
Yaani maadili.
Huku sio Tanzania, huku ni Ulaya.
Sisi tunaenda.
Nenda, umeitwa tena, msirudi hapa. Mkome kabisa kuja kwenye nyumba za watu bila taarifa.
Hakika.
Tumewachoka.
Hakika, lakini mama pole.
Bebe unaendeleaje? Mimi nimechoka kazini huko, sikuwa nataka nikute hapa kuna mambo mengi.
Ndio nifukuzia wateja hivyo.
Lakini kazini nako nilikuwa na wageni. Kwa hiyo yani una nyumbani wageni, kazini wageni, I'm tired babe.
Hivi unajua kama alikuwa ananunua anakuja hapa anunue na mafuta. Amekuja ni rafiki na ni mteja.
Ni ofisini, ni ofisini. Ndo anatakiwa kununua nanilia. Hebu twende kwanza.
No, ofisini bidhaa zimeisha ndio maana amekuja hapa.
Yaani mimi nilikuwa nataka nikifika tu hapa napata unyumba na lala zangu. Hebu twende kitandani kwanza.
Ah, umenikwaza, sitaki.
No. Haina shida. We nipe hiyo sehemu nitaitumia, we utaendelea na mambo mengine.
Nenda hakika.
Kitandani nitangulie.
Utajua mwenyewe.
Natangulia kitandani. Niletee chapuchapu.
Hakika usiniongeleshe.
Niletee chapuchapu hiyo kitu.
Kunitia aibu nimechoka. Yaani mwanaume gani kila siku ni kunitia tu ni aibu.
Kati.